Saa za asubuhi tulivu ya Jumapili tarehe 10 Juni mwaka wa 2012, Wakenya waliamka na habari iliyogonga mioyo ya wengi. Helikopta moja aina ya Eurocopter AS350 ilikuwa imeanguka vibaya sana. Ilikuwa ni helikopta yenye usajili 5YCDT ikimilikiwa na kitengo cha anga cha polisi wa Kenya. Mwisho wake ulikuwa wa kutisha katika eneo la Kibiku ndani ya msitu wa Ngong. Mshtuko na ukimya mzito vilitanda. Umati wa watu waliokimbilia eneo la ajali ulishuhudia mabaki ya chuma yaliyokuwa bado yanatoa moshi na miili kadhaa ikiwa imelala kimya kimya tu, baadhi yao ikiwa imeungua kiasi cha kutotambulika. Helikopta hiyo ya mkosi ilibeba kundi la watu mashuhuri. Miongoni mwao alikuwa George Saitoti, waziri wa usalama wa ndani wakati huo. Alikuwa ameandamana na naibu waziri wake Joshua Orwa Ojode, marubani wawili waliobobea na walinzi wawili waaminifu. Walikuwa safarini kuelekea hafla ya harambee huko Thiwa, kaunti ya Homa Bay, lakini mauti yakawakuta njiani katikati ya kaunti ndogo ya Kajiado Kaskazini. Taifa lilipojaribu kukabiliana na majonzi, maswali yakaanza kujitokeza. Maswali mazito yaliyozunguka tukio hilo kama ukungu mzito wa siri. Hii ni Kurunzi ya Jamii. Jina langu Sheban Yusuf. Baadaye familia ya Saitoti ilifichua jambo la kushangaza kwamba marehemu aliishi maisha ya tahadhari kubwa sana. Alizungukwa na watu wachache sana waliokuwa wakijua alipo wakati wowote ule. Aliyakwepa mikusanyiko ya hadhara na hata maeneo yake ya mapumziko aliyaficha mbali na macho ya umma. Ingawa hakujulikana kuwa na maadui, aliwashikilia kwa karibu walinzi wake waaminifu, na familia yake ilipinga vikali sana jaribio lolote la kuwabadilisha. Na bado hali ya taharuki isiyoelezeka ilionekana kumwandama kila alikokwenda. Saitoti alifariki dunia mnamo Jumapili tarehe 10 Juni mwaka wa 2012 saa 3 asubuhi hivi, wakati helikopta hiyo ya polisi ilianguka ikimuua yeye, Ojode na watu wengine wanne. Licha ya tahadhari zake zote, taifa likajikuta katikati ya uwezekano miwili ya kutisha. Je, ilikuwa ni ajali ya kusikitisha tu iliyowapofusha watu, au kulikuwa na mkono wa siri, nguvu za giza zilizopanga kumuondoa kwenye ulingo wa siasa? Hebu nikuchanganulie, kisha we mwenyewe utafanya maamuzi. We mwenyewe utatupatia jibu ikiwa kifo cha George Saitoti kilikuwa ni cha kawaida ama kuna baadhi ya watu ambao alikuwa amewataja hapo awali waliweza kuhusika na kifo chake. George Musengi Saitoti EGH alizaliwa mwaka wa 1945 na kufariki tarehe 10 Juni mwaka wa 2012. Alikuwa mwanasiasa mashuhuri wa Kenya, mfanyabiashara na msomi aliyepata mafunzo Marekani na Uingereza. Alikuwa mtaalamu wa uchumi, hisabati na sera za maendeleo. Kama mwanahisabati, alihudumu kama mkuu wa idara ya hisabati katika Chuo Kikuu cha Nairobi. Alikuwa miongoni mwa waanzilishi wa Muungano wa Hisabati Afrika, akihudumu kama makamu wa rais kuanzia mwaka wa 1976 hadi mwaka wa 1979. Kama mwanauchumi, aliwahi kuwa mwenyekiti mtendaji wa Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Kimataifa IMF mwaka wa 1990 hadi mwaka wa 1991. Pia aliwahi kuwa rais wa kundi la nchi za Afrika ACP, wakati muhimu wa mazungumzo mapya ya ushirikiano wa maendeleo kati ya ACP na Umoja wa Ulaya. Kitabu chake Changamoto za Mageuzi ya Kiuchumi na Taasisi Barani Afrika kilitoa mwelekeo muhimu wa sera katika miaka yenye misukosuko ya 1980 na 1990. Huyu hakuwa mtu wa kawaida, na labda ndiyo maana kifo chake Kiliacha Kenya na maswali yasiyo na majibu mpaka leo. Safari ya George Saitoti katika siasa haikuanza kwa makelele. Ilikuwa ni safari ya utulivu, lakini yenye uzito mkubwa sana. Mwaka wa 1983, Saitoti aliingia rasmi kwenye siasa kama mbunge aliyeteuliwa na wakati huo huo waziri wa fedha wa Kenya. Kutoka hapo akapanda ngazi moja baada ya nyingine. Hatimaye akawa makamu wa rais aliyehudumu kwa muda mrefu zaidi katika historia ya taifa la Kenya. Alihudumu pia kama waziri wa elimu, waziri wa usalama wa ndani na utawala wa mikoa na waziri wa mambo ya nje. Wachache walimtambua kama mwanamageuzi, lakini historia haikusahau mchango wake. Akiwa mwenyekiti wa kamati ya mapitio ya KANU iliyofahamika sana kama Kamati ya Saitoti mwaka wa 1990 hadi mwaka wa 1991, mapendekezo yake yalifungua mlango wa mabadiliko ya ndani ya KANU na kuweka msingi wa kufutwa kwa kifungu cha 2A, hatua iliyorejesha Kenya katika mfumo wa demokrasia ya vyama vingi. Baadaye, Saitoti aliachana na KANU, akaungana na upinzani na kuwa mhimili muhimu katika mazungumzo yaliyozaa kile kilichojulikana kama mapinduzi ya NARC ya mwaka wa 2002. Akiwa waziri wa usalama wa ndani, waziri kaimu wa mambo ya nje na mjumbe muhimu wa kamati ya kitaifa ya ushauri wa usalama. Alishirikiana kwa karibu na Wizara ya Ulinzi katika kusimamia operesheni Linda Nchi dhidi ya kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Kwa miongo kadhaa, wapinzani wake walijaribu kumtoa kwenye ulingo wa siasa kwa kumhusisha na sakata maarufu la Goldenberg. Lakini mwaka wa 2006 mahakama zilisema neno la mwisho. Saitoti alioshwa kabisa kutokana na kashfa hizo. Urithi wake wa kipekee wa kuwa Mmasai akiwa na familia ya Wakikuyu ulimpa maono ya kitaifa, Kenya moja isiyogawanyika kwa misingi ya kikabila. Lakini urithi huo huo ulimnyima ngome thabiti ya kisiasa ya kikabila kama wapinzani wake. Kabla ya kifo chake, George Saitoti alikuwa akiwania urais wa Kenya, akilenga kumrithi Rais Mwai Kibaki. Ndoto hiyo ilikatizwa ghafla na ajali ya helikopta mwaka wa 2012. Lakini safari yake ilianza zamani zaidi. Miaka ya 1950, Saitoti alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Ololuo, kaunti ya Kajiado. Kuanzia mwaka wa 1960 hadi mwaka wa 1963 alisoma shule ya upili ya Mang'u kule Thika, shule iliyotoa viongozi wakubwa wa taifa la Kenya. Miongoni mwa wahitimu wake mashuhuri walikuwemo rais wa tatu wa Kenya Mwai Kibaki, makamu wa rais wa zamani Moody Awori, askofu mkuu Ndindi Mwana wa Nzeki, John Michuki, Tom Mboya na Cardinal Maurice Michael Otunga. Mwaka wa 1963 akiwa na umri wa miaka 18 pekee, Saitoti alipata ufadhili wa masomo wa Kennedy Airlift. Mpango huu ulianzishwa na Tom Mboya kwa ushirikiano na taasisi ya John F. Kennedy kuwapa vijana wa Kenya huru fursa ya elimu ya juu nje ya nchi. Kupitia mpango huo, mamia ya Waafrika wa Mashariki walienda kusoma Marekani na Kanada. Saitoti alisoma katika chuo kikuu cha Brandeis kuanzia mwaka wa 1963 hadi mwaka wa 1967, akibobea katika hisabati na uchumi. Wenzake walimkumbuka kama mwanafunzi mahiri aliyeupenda mjadala wa fikra na pia mwanamichezo hodari, akiwa miongoni mwa high jump bora katika eneo la New England. Mwaka wa 1988 Brandeis ilimtunuku tuzo ya mafanikio ya wahitimu, heshima ya juu zaidi anayoweza kupewa mhitimu. Baadaye akaelekea Uingereza. Huko Uingereza akapata shahada ya uzamili katika hisabati kutoka chuo kikuu cha Sussex. Kisha akapata shahada ya uzamifu PhD katika hisabati kutoka Chuo Kikuu cha Warwick mwaka wa 1972, akitafiti katika eneo gumu la topolojia ya aljebra. Baada ya kuhitimu, Saitoti alirudi nyumbani Kenya. Mwaka huo huo wa 1972 alianza kazi kama mhadhiri wa hisabati katika Chuo Kikuu cha Nairobi. Alikuwa miongoni mwa watu walioweka msingi wa kuifanya hisabati kuwa taaluma iliyojengeka barani Afrika. Katika mkutano wa kwanza wa wanahisabati wa Afrika uliofanyika Rabat, Morocco, mwaka wa 1976, Saitoti alihusika moja kwa moja katika kuanzishwa kwa Muungano wa Hisabati wa Afrika, AMU. Alichaguliwa kuwa makamu wa rais wa AMU, nafasi aliyoshikilia hadi mwaka wa 1979. Ndani ya kumbi za elimu alikuwa msomi anayeheshimika. Nje ya vyuo, serikali ilianza kumwona kama rasilimali adimu. Tarehe 3 Novemba mwaka wa 1972, waziri wa kazi alimteua kuwa mwenyekiti wa baraza la mishahara ya kilimo. Miaka michache baadaye, tarehe 4 Septemba mwaka wa 1979, waziri wa utalii na wanyamapori John Ogutu alimchagua kuwa mjumbe wa kamati ya ushauri wa utafiti wa sayansi asilia, kamati iliyoongozwa na Profesa S.O. Wandiga. Mnamo Septemba mwaka wa 1983 akateuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa taasisi ya sayansi na teknolojia ya Bonde la Ufa. Hakuishia hapo, alihudumu pia kama mwenyekiti wa kampuni ya sukari ya Mumias na benki ya biashara ya Kenya. Hatua kwa hatua, viongozi wakuu wa taifa walimtambua Saitoti kama msanifu sera, mtaalamu wa mifumo na mwanateknokrasia ambaye KANU ilimhitaji kurekebisha taasisi, siasa na uchumi wa Kenya. Kitabu chake maarufu, Changamoto za Mageuzi ya Kiuchumi na Taasisi Barani Afrika, kilipokelewa kwa sifa kubwa sana. Kiliwasilisha suluhisho za vitendo za kupambana na umaskini, kukuza maendeleo endelevu, kupunguza makali ya ukimwi na kuhimiza diplomasia ya amani. Ujumbe wake ulikuwa wazi: hakuna maendeleo bila taasisi imara na sera sahihi za umma. Lakini hata kabla ya kuingia kwenye siasa za ushindani, Saitoti tayari alikuwa ameonja jukumu la utungaji sheria. Kuanzia mwaka wa 1974 hadi mwaka wa 1977 aliwakilisha Kenya katika Jumuiya ya Afrika Mashariki akiwa mjumbe wa Bunge la Afrika Mashariki. Mwezi Oktoba mwaka wa 1983, Rais Daniel Arap Moi alimteua Saitoti kuwa mbunge, na muda mfupi baadaye akamteua kuwa waziri wa fedha wa Kenya, ambapo alihudumu katika wadhifa huo hadi mwaka wa 1989. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 1988, Saitoti aliingia rasmi katika siasa za ushindani. Akashinda kiti cha ubunge cha Kajiado Kaskazini, kiti kilichokuwa kikishikiliwa awali na Philip Odupoi. Kabla yao, eneo hilo liliongozwa na mwanasiasa maarufu John Keen, nusu Masai, aliyebeba maono ya kitaifa na kupigania ustawi wa watu wake. Kwa zaidi ya miaka 25, Profesa George Saitoti aliwakilisha Kajiado Kaskazini, akichaguliwa tena na tena katika uchaguzi za mwaka wa 1992, mwaka wa 1997, mwaka wa 2002 na mwaka wa 2007. Akiendeleza urithi wa John Keen, aligeuza Kajiado Kaskazini kuwa eneo la mfano lenye mchanganyiko wa makabila, lenye mshikamano na kimbilio salama kwa Wakenya waliokimbia vurugu za kikabila kati ya mwaka wa 1991 hadi mwaka wa 2008. Leo eneo hilo linahesabiwa kati ya maeneo 10 tajiri zaidi yanayokuwa kwa kasi kiuchumi nchini Kenya. Kwa mujibu wa takwimu za serikali mwaka wa 2009, Kajiado Kaskazini ilikuwa na kiwango cha umaskini cha asilimia 10.66 pekee, ikifanya kuwa moja ya maeneo tajiri zaidi nchini Kenya wakati huo. Baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 1988, Rais Moi alimteua Saitoti kuwa makamu wa rais wa sita wa Kenya. Alihudumu katika wadhifa huo kwa jumla ya miaka 13, akiwa makamu wa rais aliyehudumu kwa muda mrefu zaidi katika historia ya taifa. Wakati huo huo, aliendelea kuhudumu kama waziri wa fedha. Alikuwa msaidizi aliyeaminika zaidi wa Rais Daniel Arap Moi. Hata baada ya uchaguzi wa mwaka wa 1997, wakati Rais Moi aliposita kumteua makamu mpya, Saitoti aliendelea kuwa chaguo lake kuu miezi 14 baadaye. Sifa hizo hizo, ufanisi, subira na uaminifu, ndizo zilimfanya baadaye awe miongoni mwa mawaziri waliokuwa karibu zaidi na Rais Mwai Kibaki. Tarehe 1 Mei mwaka wa 1989, Saitoti alipoteuliwa kuwa makamu wa rais, KANU ilikuwa ikirudi nyuma katika mchakato wa kurejesha demokrasia. Wakati huo huo, chama kilikuwa kimegawanyika vibaya sana kati ya KANU A waliotaka hali ibaki vile vile na KANU B waliotaka mabadiliko wakiongozwa na Saitoti. Makamu wa rais mpya alilazimika kutembea juu ya kamba nyembamba akiwa sura ya mabadiliko ndani ya chama tawala, lakini bado akiendelea kuwa mwaminifu kwa mkuu wake. Ni katika kipindi hiki ambapo katiba ilifanyiwa marekebisho yakiongeza mamlaka ya rais ya kuwaondoa majaji na kupanua nguvu za polisi. Siku ya mwaka mpya ya 1990, kasisi tajiri mchungaji Timothy Njoya aliwataka Waafrika wote kudai serikali ya vyama vingi. Kisha yakaja maandamano ya Sabasaba tarehe 7 Julai mwaka wa 1990. Baada ya misukosuko hiyo, Rais Moi alitangaza kuundwa kwa kamati ya mapito ya KANU chini ya uwenyekiti wa Profesa George Saitoti. Kamati hiyo iliyofahamika kama Saitoti Review ilipewa jukumu la kuchunguza mienendo ya uchaguzi na nidhamu ndani ya chama. Ikazunguka nchi nzima ikikusanya maoni ya wananchi, marafiki, wapinzani na wakosoaji wote walishangazwa. Kwa mara ya kwanza, wananchi walipata jukwaa la wazi la kukosoa chama tawala moja kwa moja. Mnamo Januari mwaka wa 1991, kamati kuu ya KANU ilikubali pendekezo la Saitoti kwamba wakosoaji wa serikali wasifukuzwe kazini bali wasimamishwe kazi kwa muda. Mapendekezo hayo yaliwasilishwa kwa mjadala katika mkutano wa kitaifa wa wajumbe uliofanyika Kasarani, Nairobi siku hizo. Kinyume na matarajio ya wengi, Rais Moi aliunga mkono utekelezaji wake kikamilifu. Hapo milango ya mageuzi ilifunguliwa. Na hatimaye mwaka wa 1991 kifungu cha 2A kwenye katiba kilifutwa. Kenya ikarejea rasmi katika mfumo wa demokrasia ya vyama vingi. Lakini mageuzi hayo yalizidisha pia mpasuko wa kiitikadi ndani ya KANU, kati ya wahafidhina wa KANU A na wanamageuzi wa KANU B. Saitoti akajikuta katikati ya dhoruba kali ya urithi wa uongozi kabla na baada ya uchaguzi wa mwaka wa 1997. Baadhi ya viongozi wa Kimasai wakiongozwa na William Ole Ntimama waliibua mjadala wa asili yake ya mchanganyiko, wakisisitiza uhusiano wake wa kifamilia na Wakikuyu kwa lengo la kudhoofisha msingi wake wa kisiasa. Licha ya uaminifu wake kwa KANU na kwa Rais Moi, Saitoti mara kwa mara alipuuzwa, alidhalilishwa na kukatishwa tamaa na uongozi wa juu wa chama. Katika kipindi hicho hicho cha misukosuko, baada ya mauaji ya waziri wa mambo ya nje Robert Ouko mwezi Februari mwaka wa 1990, Saitoti alidai kulikuwa na jaribio la kumtoa uhai pia na yeye. Baada ya uchaguzi wa mwaka wa 1997, aliondolewa katika wadhifa wa makamu wa rais. Na cha kushangaza, hakuna mbadala aliyeteuliwa. Mwezi Aprili mwaka wa 1999, Rais Moi alimrejesha tena katika tukio la hadhara barabarani Limuru, kaunti ya Kiambu. Miezi michache kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2002, jina la Saitoti lilifutwa kwenye orodha ya wajumbe wa KANU. Ndoto yake ya urais ikazuiwa na wanachama wasiojulikana. Tarehe 18 Machi mwaka wa 2002, katika mkutano wa kitaifa wa KANU uliofanyika Kasarani, mpango wa kumtoa nje ulionekana wazi. Katiba ya chama ilibadilishwa kuruhusu muungano kati ya KANU na chama cha National Development Party NDP cha Raila Odinga na kuzaliwa kwa kile kilichoitwa New KANU. Lakini hata katika dhoruba hizo zote, Saitoti alibaki mtulivu, thabiti na mwaminifu kwa maono yake ya Kenya moja. Lakini mpango wa baina ya KANU na NDP pia ulileta nafasi nne mpya za makamu wa chama ambazo zilikuwa na lengo la kupunguza uzito wa Saitoti kama makamu wa rais wa chama cha KANU. Ilikuwa wazi Rais Moi hakuwa na nia hata kidogo kumwona Saitoti kama mmoja wa wateule hao wanne waliokuwa Uhuru Kenyatta, Kalonzo Musyoka, Katana Ngala na Musalia Mudavadi. Kwa kuwa alikuwa Mmasai Kikuyu, Saitoti hakuwa na idadi ya kikabila iliyokuwa muhimu katika siasa za ugombea urais. Badala yake, Rais Moi alimtaja mrithi wake kama Uhuru Muigai Kenyatta, aliyekuwa na msingi mkubwa wa kikabila na heshima ya kifamilia kama Kikuyu wa asili aliyebeba siri ya Kenyatta family. Licha ya yote, Saitoti alibaki mtulivu na mwenye heshima, akiondoka kwenye mbio za urais, akiishi kuendelea kupigania siku nyingine tena. Lakini ndoa ya KANU na NDP iliishia kwa huzuni sana. Rais Moi akimteua Uhuru Kenyatta badala ya Raila Odinga kama mrithi wake. Mwezi Agosti mwaka wa 2002, Raila Odinga aliondoka KANU kupinga mchezo wa kutumiwa kisha kuachwa na Moi. Alijiunga na kundi la wanachama wa KANU waliokuwa wapinzani waliojumuika kwenye Rainbow Alliance ambayo baadaye ikageuzwa kuwa Liberal Democratic Party LDP. Saitoti pia aliondoka KANU na kuwa kiongozi muhimu wa LDP. Mwezi Agosti mwaka wa 2002, LDP ilijiunga na National Alliance of Kenya NAK ya Mwai Kibaki, Charity Ngilu na Wamalwa Kijana kuunda National Rainbow Coalition. Saitoti akawa mwanachama wa NAK Summit, ngazi ya juu zaidi ya umoja wa vyama. Baada ya ushindi wa NAK na kuondolewa kwa KANU na Uhuru Kenyatta, Saitoti aliteuliwa kuwa waziri wa elimu. Ndiye aliyehakikisha utekelezaji wa elimu ya msingi bila malipo, mradi muhimu la NAK ulioheshimiwa duniani kote. Baada ya mwaka wa 2004, wakati NAK ikigawanyika, Saitoti aliacha kambi ya LDP yenye mizozo na kuunga mkono Rais Mwai Kibaki. Aliunga mkono rasimu ya katiba iliyopendekezwa na serikali ambayo ilipoteza katika kura ya maoni ya Novemba mwaka wa 2005 kwa kampeni ya pamoja ya KANU na LDP. Katika uchaguzi wa mwaka wa 2007, Saitoti alilinda kiti chake cha Kajiado Kaskazini kwa tiketi ya Party of National Unity PNU, gari la Kibaki la uchaguzi lililozinduliwa miezi mitatu kabla ya uchaguzi tarehe 16 Septemba mwaka wa 2007. Baada ya kura, pakatokea mvutano kati ya Saitoti na mpinzani wake.
Mahakama ilitoa amri ya kuhesabu kura upya, lakini Saitoti alishinda kukiuka ushindani wake mkali, akipata takriban kura 20,000 zaidi ya mpinzani wake Moses Ole Sakuda. Saitoti alishuku kwamba upinzani wake wa kurudia uchaguzi ulitokana na mikakati ya ndani ya KANU iliyomlenga kumtoa kwenye siasa na kumzuia urais wa mwaka wa 2012, lakini aliendelea kutozungumza juu ya hilo. Sifa zake za subira, ufanisi na uaminifu kwake Rais Kibaki zilimlipa ajabu sana. Tarehe 8 Januari mwaka wa 2008 aliteuliwa kuwa waziri wa jimbo la usalama wa ndani na utawala wa kaunti katika ofisi ya rais, nafasi iliyokuwa ya mwaminifu wa Kibaki John Michuki. Saitoti aliendelea kushikilia nafasi ya usalama wa ndani hata baada ya Rais Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga kuunda serikali ya nusu mkate iliyomaliza mgogoro wa baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2008. Kati ya Oktoba mwaka wa 2010 hadi Agosti mwaka wa 2011, Saitoti aliteuliwa waziri wa mambo ya nje katika nafasi ya kuwakilisha baada ya Moses Wetangula kuondoka kuruhusu uchunguzi wa sakata la ufisadi. Mwezi Julai mwaka wa 2019, Saitoti aliteuliwa kuongoza kamati ndogo ya baraza la mawaziri ili kusimamia masuala ya mahakama ya kimataifa ya makosa ya kibinadamu ICC nchini Kenya. Wajumbe wa kamati hiyo ya pande zote mbili walijumuisha George Saitoti, Mutula Kilonzo, Moses Wetangula, James Orengo, Otieno Kajwang' na Amason Kingi. Kamati hiyo ilichukua nafasi muhimu kati ya ICC na serikali ya Kenya kuanzia Desemba mwaka wa 2010, wakati mwendeshaji mashtaka mkuu wa ICC Luis Moreno Ocampo aliwashtaki Wakenya sita maarufu kwa madai ya uovu dhidi ya binadamu kutokana na vurugu za baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2008. Kutokana na nafasi hii, wachambuzi wengi walisema kwamba hatma ya watuhumiwa ilikuwa mikononi mwa kamati hiyo. Saitoti alitokea hadharani akikosoa vikali kuhusisha jina la Rais Kibaki kwenye mjadala wa ICC, akitaka wakuu wa siasa waheshimishe maadili. Alisisitiza tafsiri ya kisheria, juhudi za kuamua kama watuhumiwa wanaweza kuwania urais katika uchaguzi ujao. Alisisitiza wazi ni katiba tu inaweza kuwaruhusu au kuwaepusha. Tarehe 19 Desemba mwaka wa 2008, Rais Mwai Kibaki aliidhinishwa kwa pamoja kama kiongozi wa chama katika mkutano wa kitaifa wa wajumbe wa PNU uliofanyika Kasarani, Nairobi mwaka huo. Kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa ya mwaka wa 2008, Saitoti alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa PNU, akawa mwenye nafasi ya pili maarufu ndani ya mpangilio wa chama cha PNU. Hata hivyo, kupandishwa cheo kwake kulileta changamoto katika siasa za muungano na kuongeza shinikizo kwa urithi wa Kibaki ndani ya PNU. Waliohitaji urais, Uhuru Kenyatta na Kalonzo Musyoka, waliepuka chama na kuanza kuimarisha vyama vyao binafsi. Mwezi Novemba mwaka wa 2010, Musyoka, Kenyatta na Saitoti walisaini itifaki ya kuunda na kubadilisha PNU Alliance kuwa gari la kisiasa la pamoja kwa mbio za urais za mwaka wa 2013. Lakini sharti ya kuzingatia sheria ya vyama vya siasa ya mwaka wa 2011 iliwafanya waachane na muungano huo na kuhamasisha nguvu kwenye vyama vyao binafsi. Wakati huo huo, kesi ya Saitoti ilivumwa tena. Saitoti alikuwa makamu wa rais na waziri wa fedha katika kilele cha sakata la Goldenberg ya mwaka wa 1991 hadi mwaka wa 1993. Ingawa hatia yake haikuthibitishwa kwa miongo kadhaa, Goldenberg lilikuwa kama msumeno kutumika kumlenga Saitoti katika vita vya nguvu ya ndani ya siasa. Mwanzoni wa mwaka wa 1999, Raila Odinga kama mgombea urais kuchukua nafasi ya Moi alimshutumu Saitoti na wengine kwa madai ya uhusiano na sakata la Goldenberg. Miezi mitatu baada ya uteuzi wake wa pili kama makamu wa rais, tarehe 3 Aprili mwaka wa 1999, Otieno Kajwang', mshirika wa Raila, alipitisha hoja ya kuondoa imani ya makamu wa rais kwa madai ya kuhusika katika sakata hilo la Goldenberg. Lakini Saitoti alikabili shambulio hilo na kuendeleza uthabiti wake. Kilio cha Goldenberg kiliendelea kumfuata wakati wa mapigano makali ya kisiasa katika muungano wa LDP na KANU na wafuasi wa Kibaki baada ya kura ya maoni ya mwaka wa 2005. Tarehe 3 Februari mwaka wa 2006, ripoti ya kamati ya uchunguzi ya Goldenberg iliyokuwa chini ya uwenyekiti wa Jaji Samuel Bosire ilipendekeza Saitoti akabiliane na mashtaka ya jinai kwa kuhusika kwake katika sakata hilo. Tarehe 13 Februari mwaka wa 2006, Saitoti kwa hiari alikaa pembeni katika wadhifa wake wa wizara kuruhusu uchunguzi juu ya madai hayo. Hata hivyo, tarehe 31 Julai mwaka wa 2006, jopo la majaji watatu waliokuwa chini ya Jaji Joseph Nyamu walitumia nguvu yao kufunga kesi hii, wakimwondolea Saitoti dhamana yoyote ya kosa hilo. Jina lake lilifutwa kutoka ripoti ya kamati ya Bosire na amri ya kudumu ya kusimamisha mashtaka ilitolewa dhidi yake. Mahakama ya Juu ilikataa vipengele 23 vya ripoti hiyo ikisema uchunguzi wa Goldenberg umeunda piramidi ya upendeleo unaoonekana, matibabu yenye ubaguzi wa ushahidi, makosa ya hoja na ya kimsingi ambayo imepuuza utafiti wa haki na usawa. Uchunguzi ulidai kwamba Profesa Saitoti aliruhusu kinyume cha sheria malipo ya zaidi ya asilimia 15 ex gratia juu ya malipo ya fidia ya asilimia 20 ya mauzo ya nje yaliyoruhusiwa wakati huo kwa mujibu wa sheria. Lakini ukweli ulikuwa tofauti kabisa. Malipo hayo ambayo Saitoti alishtakiwa kuyaruhusu yaliidhinishwa na bunge. Kuchelewa kwa uchunguzi na hitimisho potofu kulimnyima Profesa Saitoti fursa yoyote ya haki hapo awali. Tarehe 15 Novemba mwaka wa 2006, Rais Kibaki alimrejesha Saitoti katika baraza la mawaziri. Mwezi Aprili mwaka wa 2012, bodi ya ukaguzi ilichunguza na kuafiki Jaji Samuel Bosire hafai kuhudumu katika mahakama, ikibainishwa kasoro alizofanya kama mwenyekiti wa kamati ya uchunguzi ya Goldenberg. Alipuuza amri ya mahakama kuu ya kuwaita Rais mstaafu Daniel Arap Moi, Musalia Mudavadi na Nicholas Biwott kama mashahidi. Bodi hiyo pia ilimshutumu Jaji Nyamu kwa kudhoofisha imani ya umma kwenye mahakama kwa kutoa amri ya kudumu ya kusimamisha mashtaka dhidi ya Saitoti. Hivyo akapoteza kazi yake. Hata hivyo, kuanzia Oktoba mwaka wa 2011, Saitoti alifanya kazi kwa karibu na Waziri wa Ulinzi wa Taifa Mohamed Yusuf Haji kutekeleza operesheni Linda Nchi, operesheni ya pamoja nchini Somalia Kusini kati ya jeshi la Somalia na la Kenya kushughulikia kundi la magaidi la Al-Shabaab. Misheni hiyo iliongozwa rasmi na jeshi la Somalia wakati majeshi ya Kenya yalichangia msaada. Mwezi Juni mwaka wa 2012, Haji alisaini makubaliano mapya ya kuratibu nguvu za kijeshi za Kenya zilizokuwa nchini Somalia chini ya amri ya jumla ya AMISOM. Mwezi Novemba mwaka wa 2011, Saitoti Alithibitisha kwamba anapania kuchukua nafasi ya Rais Mwai Kibaki ambaye alikuwa tayari kustaafu baada ya uchaguzi mkuu uliokuwa unakuja. Alisisitiza tena azma yake mwaka wa 2012 akiwa anazunguka Kenya akikutana na wananchi Rift Valley Mashariki na Kati. Historia ilikuwa inaonekana kurudia yenyewe. Vita ya roho ya Kikuyu ikiwa kati ya Saitoti, Masai mwenye asili ya Kikuyu, na Uhuru Kenyatta, Kikuyu safi kabisa. Uhuru alidhaniwa kuwa mrithi wa Kibaki, lakini Saitoti alikuwa kikombe kingine kinachochipuka katika siasa za urithi. Katika vipindi vya Goldenberg ya miaka ya 1990, Saitoti alionyesha uvumilivu wa ajabu akiwa waziri wa fedha. Na hata baada ya kutiliwa sumu kwenye chakula kilichomuumiza, ila akaponea kifo alipofikishwa hospitali kwa haraka sana. Rais Moi alisisitiza kwamba wale wale watu waliohusika na mauaji ya waziri wa mambo ya nje Robert Ouko ndio waliokuwa nyuma ya kumuondoa Saitoti. Tukio hilo lilimfanya Saitoti kuwa msiri sana na mwangalifu. Alisisitiza chakula chake kikaguliwe kabla ya kula, hata mbele ya vikundi vya wanawake wakicheza na kumkaribisha katika hafla za umma Kajiado. Wiki chache kabla ya kifo cha hatari, Saitoti alieleza hofu kuhusu jaribio la kumuua. Siku mbili kabla ya ajali hiyo, alithibitisha uwezo wa tahadhari isiyo ya kawaida. Alipoenda kwenye hafla ya wabunge kule Mombasa, badala ya kubaki kwenye chumba chake cha heshima, aliamua kubukia hoteli nyingine. Matendo haya yaliunda picha ya mtu aliyekuwa kwenye kingo ya hofu. Saitoti alikuwa na ndoto kubwa za siku za mbele. Miongoni mwa mipango yake ilikusudia kuwasilisha ripoti bungeni kuhusu biashara haramu ya madawa ya kulevya nchini Kenya, ambapo aliweka wazi majina ya wahusika: Mike Sonko, Hassan Joho na The Boss Harun Mwau. Pia alikuwa na ndoto ya kugombea urais katika uchaguzi mkuu wa Machi 8 mwaka wa 2013. Lakini siku hiyo ya hatima, waziri wa ndani George Saitoti, msaidizi wake Joshua Orwa Ojode, mapiloti wawili hodari na walinzi wake waaminifu wawili walikuwa tayari kuanza safari yao kuelekea Dhiwa. Dakika 7 kabla ya ndege yao kupaa, Captain Loko Oyugi alipiga simu ya redio kwa Wilson Airport Control Tower akieleza kuwa kutakuwa na kupaa kwao ndani ya dakika moja. Kikosi cha kudhibiti ndege kilikubali ujumbe wao, wakiwatakia safari njema. Lakini badala ya kuendelea kuelekea Dhiwa, helikopta iligeuka ghafla ikirudi kwenye mwelekeo wake wa Wilson Airport. Dakika 10 baada ya kupaa, janga lilitokea na helikopta ilianguka kutoka angani ikichukua maisha ya wote waliokuwemo ndani mwake. Baada ya tukio hili la kusikitisha, tume ya uchunguzi chini ya Justice Kalpana Rawal ilianzishwa ili kuchunguza tukio hilo. Ripoti ilionyesha kwamba helikopta ilisafiri kwa kawaida kwa dakika 6 kabla ya kupoteza mawasiliano yote na tawa ya udhibiti. Dakika 3 kabla ya ajali hakukuwa na mawasiliano kutoka kwa pilot. Tume hatimaye ikatoa nadharia kadhaa zinazoweza kuwa sababu ya ajali hiyo. Miongoni mwa hizo ni uwezekano wa makosa ya pilot kutokana na ukosefu wa uzoefu katika hali ya hewa mbaya. Zaidi, ilibainika kwamba betri ya helikopta haikuwekwa vizuri.
na ingeweza kusababisha moto ikiwa ingejaa kupita kiasi. Lakini kinachotisha zaidi ni kile ambacho tume ilichogundua. Saitoti na wengine wangeweza kuwa wamepatishwa na sumu ya carbon monoxide. Pathologist wa serikali Dorothy Njeru na Amrita Pal Kasim waliripotia tume kwamba mwili wa Saitoti ulionyesha kiwango kikubwa cha sumu ya carbon monoxide, ukionyesha mabadiliko ya rangi ya tishu za mwili, dalili ya gesi hatari sana. Taarifa hiyo ilidhihirisha kuwa angalau 30% ya damu na tishu zilikuwa na sumu hii, kinachopelekea udhaifu, uchovu na kupotea mwelekeo kwa mtu aliyeathirika. Kinyume na hii, ripoti ya awali ya Dr. Johansen Oduor, mtaalamu wa serikali, haikugundua sumu ya carbon monoxide. Uchambuzi uliofanywa na Joy Wairimu Njoya, kemia msaidizi wa serikali, ulionyesha matokeo hasi kwa Saitoti na Githanja. Lakini Captain Oyugi alikuwa na 68% sumu ya carbon monoxide ndani mwake. Tume pia iligundua alama za kuchomeka kwa moto kwenye mfumo wa hewa wa marehemu, ikionyesha kwamba sehemu za helikopta ziliwaka na kuteketea moto wakati wa ndege kuanguka. Nadharia hii ilipata mvuto mkubwa wakati iligunduliwa kwamba helikopta ilikuwa imepokea huduma duni sana saa 200 tu baada ya kupaa kutoka Johannesburg, South Africa. Zaidi ya yote, pilot aliyepangiwa awali kuendesha helikopta hiyo alikuwa tofauti na yule aliyeishia kuiendesha siku hiyo ya hatima. Licha ya uchunguzi wa kina, jibu la mwisho kuhusu kifo cha George Saitoti bado halikupatikana, na ile puzzle ya kifo chake ikabaki kuwa siri kubwa hadi leo hii. Moja ya mambo yaliyozidi kuvutia wengi ni ile kunusurika kwa simu ya Saitoti ambayo ilitokea bila kuharibika baada ya ajali hiyo. Simu hiyo ilianguka mikononi mwa askari wa polisi Corporal Evans Kiprotich ambaye aliitumia kwa mwezi mzima bila mamlaka kutambua. Baadaye Kiprotich alifikishwa mahakamani akishtakiwa kwa kuiba na kujiwekea mali zilizoporwa na kulaumiwa kwa faini ya shilingi 30,000 za Kenya. Kifo cha George Saitoti kimebaki kuwa siri isiyoweza kufumbuliwa, ikishuhudia maswali yasiyo na majibu na hakika zinazokosa uwazi ambazo zinaendelea kuikumba Kenya na watu wake. Saitoti alizikwa tarehe 16 Juni katika jimbo la Kajiado Kaskazini baada ya wazee wa Masai kukubali kuachana na desturi za kienyeji na kuhamia kwa mazishi ya Kikatoliki. Ng'ombe 50 walichinjwa kwenye mazishi kwa mujibu wa desturi za Masai. Hadi sasa hivi uchunguzi haujapata hatia ya mtu yoyote, lakini kile ambacho kinabaki kufanya watu wawe na shaka kubwa kuhusu kifo cha Saitoti, moja ikiwa ni azma yake ya kuwania urais, ambapo alikuwa akibishana na mstaafu Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Na pili, Saitoti alipaswa kuwasilisha taarifa ya walaguzi wa dawa za kulevya bungeni ambao alikuwa tayari ashawataja hapo awali. Nishakupatia kila kitu, wewe ndio jaji, fanya maamuzi. Lakini ndoto za Saitoti zilikataliwa na hatima isiyotarajiwa. Hii ni Kurunzi ya Jamii. Jina langu Sheban Yusuf.